Ligi ina ushindani, na isingekuwa na ushindani tusingeshika nafasi ya 6 barani Afrika katika ligi yetu. Huu ni udhaifu tu kwake mwenyewe na kutoka kwa matokeo mabovu. Ndio maana amesema hivyo, lakini ligi yetu ina ubora mkubwa sana. Yaani ubora wa ligi yetu unasababisha kuwa mkubwa kutokana na Simba pamoja na Yanga, kwa sababu Yanga mwaka jana alifika nusu finali katika ligi ya ushirikisho hiyo hiyo. Kwa hiyo ni ngumu kusema eti ligi ya Tanzania haina ubora. Haya yametokana na matokeo. Mbona mechi za nyuma alivyoshinda na TP Mazembe hajasema hivyo?
Yeye alivyoona kwamba ameshindwa, kwamba alichoona ameshindwa kwa sababu ya kuona kwamba timu aliyocheza nayo kwa sababu ina ubora wa hali ya juu, ya akaona kwamba cha kujieleza hana, akaona bora tu aje aongee vile. Sasa ile kauli kwa kweli aliongea na aweze kutengua. Cha kufanya kikubwa kwamba hapa yani Yanga ndio hajipange tu. Ajipange. Na kingine kinachosababisha yule Ramovic, kwa sababu baada ya kuja kwanza hii timu ameikuta iko kati. Alivyoikuta kati, na maana hakuweza kujipangilia vile, inakuwa kama ni timu ambayo ilisukwa na sababu hapo itakuwa kwingine kwamba kuna maoni tofauti tofauti. Wengine wanamlaumu kwamba kwa nini Gamondi ameiharibu timu. Sio kuiharibu timu. Sababu hizi timu kubwa matatizo zinapokezana. Sababu utakuta ilivyokuwa kwa mfano kama Simba, unaona kwamba vile amekuja Benchika naye anakuwa na matokeo mabovu. Amekuja huyu nani Fadlu nana ana uelekeo mzuri. Kwa hiyo kwamba hizi timu kubwa kama ni napokezana shida, kama unavyoona tu kama za vipindi kwamba kuna msimu kwamba timu hii itatamba huku na hii timu inayokuja itatamba hivi.
Ligi yetu ina ubora. Ina ubora kwa sababu ligi imewekwa kwa viwango. Kuanzia ya kwanza, na sisi nafikiri unajua tuko wangapi sasa? Wa sita. Na unajua South Africa ni ligi ya ngapi? Huko ndiko alikotoka. Kwa hiyo yeye amepima kulingana na kule alikotoka. Lakini kwa maana ya ubora, ligi yetu ina ubora, na kwamba kuna sababu tu ndogo ndogo ambazo Yanga na Simba hizo ndio zimefanya viwango vyetu kama vionekane sio bora, lakini ligi yetu bado ni bora. Alikotoka, ukubwa wa ligi aliyotokea, alafu aina ya wachezaji aliyowakuta na muda aliyowapata wachezaji kukutana nao na kuwapa mbinu zake, hiyo tu. Inawezekana kwake, lakini ukiniuliza mawazo yangu mimi, sababu zangu ni hizo, lakini sababu zake yeye atakuwa nazo. Lakini kwa maana ya ubora wa soka letu na ni wa ligi yetu, bado na ligi yetu ukiangalia hata viwango ambavyo vimepangwa, bado utaona kwamba sisi tuko bora.
TV3, TV3, game on.